Leo naona tumebahatika kuonana na msanii chipukizi Mtoto Badi. Inakuwaje Mtoto Badi?
Bwana poa sana.
Mambo mengine vipi?
Ah, fresh kabisa yani.
Vipi maisha?
Ah, maisha ndo hivyo hivyo mwanangu.
Mtoto Badi unajishughulisha na mziki.
Eh.
Vipi kuhusu mziki wako?
Ah, kuhusu mziki wangu ndo hivyo hivyo. Napambana pambana hivyo hivyo kidogo kidogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia, lakini ningelipata support zaidi, mambo ndo yangekuwa mazuri zaidi.
Ukiachana na mziki Mtoto Badi, kuna kazi nyingine unajishughulisha nayo?
Eh, ninayo mimi bwana ni kinyozi, najishughulisha na kazi za unyozi hivyo hivyo, kutokana mimi ujue na familia. Kwa hiyo na mziki wangu ili niweze kusupport, haitakiwi nifanye mziki tu wakati bado mimi bado sijatoka. Kwa hiyo lazima niendelee kufanya kazi ndogo ndogo ili niweze kusupport na mziki wangu na familia yangu kuisupport hivyo hivyo kidogo kidogo.
Hivi Mtoto Badi, mafansi wako wengi sana wanakujua kwa jina la Mtoto Badi. Unaweza ukatuambia labda wewe unaitwa nani kwa jina la kuzaliwa?
Jina langu sahihi kabisa la kuzaliwa mimi naitwa Majidi Idi Nongwa. Dini yangu mimi ni Muislamu, lakini jina langu la usanii nalitumia Mtoto Badi.
Sawa kabisa. Mtoto Badi, ni kipi ambacho kilichokusukuma mpaka ukaamua wewe ufanye mziki?
Mziki ni ndoto ambayo nilikuwa nayo, nipo nayo muda mrefu, ila nilikuwa tu sikufika kwenye wakati mwafaka na watu wangu wa karibu ambao wakuweza kunifikisha kwenye studio za kuweza kufanya mziki, lakini idea nilikuwa nayo muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kumpata mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Sua Panki, akaweza kunisupport, akaniambia mwanangu, kuna moja mbili tatu, kuna sehemu za kuweza kurekodi mziki wetu, na mimi ndo nipo nikaanza kujisukuma zaidi kwenye swala la mziki.
Mtoto Badi, unaweza ukawaambia mashabiki wako ambao wanakusikiliza una nyimbo ngapi kuanzia ulivyoanza hadi sasa?
Mpaka sasa hivi na ngoma ambazo nilizokuwa nimerekodi zipo ngoma 6, na naamini wamezipokea hivyo hivyo, japo ndo kwanza tunaanza, lakini vitu vipo vingi, vipo vingi sana vinakuja, na nawaambia mashabiki wajiandae, vitu vipo vingi sana, ila ngoma ambazo zilizokuwa ziko tayari zipo 6 na ngoma moja ndo ambayo nimeifanyia video.
Hivi Toto Badi, katika ngoma zako sita, najua ngoma zikifika kwa mashabiki kuna ngoma watazipokea kwa sana, afu kuna ngoma nyingine inapokelewa kawaida. Nadhani msanii hilo unalijua.
Ndio.
Je, katika ngoma zako zilizopokelewa sana, unaweza ukatuambia ngoma fulani na fulani?
Naweza nikawaambia. Bwana, kuna ngoma moja inaitwa Nipe Yote ambayo nilikuwa nimeifanya video, watu mashabiki zangu wameipokea vizuri kabisa. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Madengo Mtima, yani mambo yanataka moyo maana yake. Kwa hiyo nayo mashabiki wameipokea vizuri. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Mtopo Kilebe, yani nimeitia kidogo mambo ya kindengereko nini, kwa hiyo nayo wameipokea vizuri kabisa. Kwa hiyo wameipokea vizuri. Ngoma ndo hiyo tatu hizo zimekubalika sana, ngoma zangu hizo wamezipokea vizuri mashabiki zangu. Moja ndo hiyo inaitwa Nipe Yote, kuna ambayo inayoitwa Madengo Mtima, kuna Mtopo Kilebe, mapiano hizo wamezipokea vizuri, wamezipokea vizuri. Hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi nilivyoanza mpaka mziki wangu wameweza kupokea kama hivyo, ni jambo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Je, katika hizo ngoma zako Madengo Mtima, Mtopo Kilebe, hivi kama Madengo Mtima unaweza ukawaambia mashabiki yako labda inazungumzia nini au inaelimisha nini kwa mashabiki?
Madengo Mtima, unajua kuna mambo mengi sisi vijana, wazee, watu wazima huwa yanakuwa yanawatokea. Kwa hiyo na sisi ndio maana nikawapigia ile Madengo Mtima, kwa maana mambo yanataka moyo. Mambo yanataka moyo, na maana kuna vitu vingi tunakuwa tunapitia watu wanawaumiza. Na ikiwa mapenzi, ikiwa maisha ya kawaida kwenye kazi. Kwa hiyo mambo yanataka moyo, unakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji uvumilie. Ndio maana ya Madengo Mtima.
Vizuri kabisa Mtoto Badi. Je, katika mziki umekutana na changamoto gani na kuna maslahi gani umeyapata?
Kwa kweli mpaka sasa hivi kutokana bado niko msanii ambaye niko chini, kwa kweli bado sijapata mafanikio yoyote.
Ila naamini mashabiki zangu wakiendelea kunisapoti mafanikio nitayaona tu, kwa sababu kila jambo huwa linakuja kidogo kidogo. Ukiwa unalitaka jambo kwa haraka zaidi unaweza ukapotea. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mashabiki zangu waendelee kunisapoti ili niweze kuona mafanikio hapo baadaye.
Labda ni changamoto gani ambazo ulizokutana nazo katika mziki mpaka ikafikia hatua wewe kukatisha tamaa?
Bwana, hapo kwenye changamoto hapo baba, changamoto nyingi sana. Mimi nilishaambiwa sijui kuimba, nilishaambiwa kwamba napoteza pesa zangu kwenye swala la mziki, kama wasanii wameimba wangapi mpaka na mimi nijitokeze kwenye harakati za mziki. Yaani inaonekana kwamba sina kipaji cha aina chochote, watu wakawa wananiambia hivyo. Lakini ikafika kipindi kweli ikawa da inanichanganya, inaniumiza kichwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kweli sikukata tamaa na sitoweza kukata tamaa, kwa sababu mimi naamini wapo wasanii wengi walianza kama mimi na wamekutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo na mimi nitapambana zaidi na naendelea kupambana, lakini changamoto ni hizo, watu walishanikatisha tamaa sana. Nimekatishwa tamaa sana, lakini ndio hivyo, naendelea kupambana.
Hivi Mtoto Badi, una ndoto gani katika mziki?
Ndoto zangu ni kubwa sana. Ndoto zangu ni kubwa, mziki wangu ufike mbali, niweze kusapoti familia yangu, maisha yaende kama walivyokuwa wasanii wengine, wana mambo makubwa ambao wanaoyafanya. Na mimi ndoto zangu nije niwe mtu mkubwa kabisa, nifanye mambo mema, mashabiki wakinisapoti kwenye kazi zangu, hata mashabiki zangu nao wataenjoy. Nafanya mziki ili na mimi nitanuke kiukubwa zaidi.
Unawaambia nini mashabiki zako na watu wanaokutazama sasa hivi kuhusu mziki wako?
Nachowaambia kuhusu mziki wangu, waendelee tu kunisapoti kama hivyo wanavyonisapoti. Mimi ni kijana mwenzao, maisha yataenda. Namuomba Mwenyezi Mungu waendelee kunisapoti tu vijana wenzangu, wakiwa wazee, wakubwa, watoto, wanisapoti kwenye mziki wangu. Hicho ndo ninachowaomba mashabiki zangu. Na pia kama kuna mtu yoyote ambaye anayeweza akajitokeza akaweza kusapoti mziki wangu, basi nitashukuru zaidi.
Basi haina tabu, Toto Badi, fanya kazi. Tukiwa hapa kitaa tukiwa na Toto Badi. Toto Badi ni msanii chipukizi, anahitaji sapoti zenu, anahitaji nguvu zenu ili aweze kusongesha maisha yake na watu ambao wanaomsikiliza na wanaomfuata.
Bana, mimi nashukuru sana jamani kwa kuweza kuniita hapa. Naamini mmeona kijana wenu nafaa, ndo maana mkaniita hapa kwa kuweza kufanya kitu kama hiki. Pongezi ziende kwenu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa baraka hizo. Munite leo na kesho na kesho na kesho kutwa. Basi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana ndugu zangu.
Haina shida Toto Badi,
Tuseme inshallah.
pamoja.
Hamna taabu ndugu zangu.